Every day, every month, every year, every season, we are the one. Swana be best quality in town. Never shut down.
Alafu wewe mchungaji, si maseji hiyo.
Kamfanye nani?
Yaani huyu anapenda kila simu ninapigiwa mimi. Na yeye anakodola mamachu kodo ukoko. Wewe unakodola.
Mapembe, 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 mapembe,
Anakwambia leta. Leta simu. Wewe leta simu.
mapembe, mapembe.
Usalama wako leta.
Sikupi simu.
Nisikilize, sawa?
Simu sitoi.
Mimi mapembe.
Kuanzia leo mchungaji mwanamke sitaki. Huyu.
Mimi nitamchukua kama wewe mtaki.
Kwa ajili ya simu.
Sikiliza. Ataenda kukaa kanisani. Nisikilize vizuri.
Kwambia.
Wewe usisome.
Subiri, subiri, mapembe unanitia aibu.
Mchungaji, mchungaji, subiri naita.
Na kwa wewe unaona anapokea simu.
Halo.
Mama.
Mapembe. Sasa mtamaliza. Mtamaliza mambo yenu.
Tutamaliza mambo yetu wakati wewe umeua.
Sio maua. Ili swala sio la maua, ili swala la shetani. Shetani yake miba sio maua. Sikiliza bwana. Haya mambo ya Kaisari tumwachie Kaisari.
Sasa kama kweli la Kaisari timwachie mwenyewe Kaisari, na la Nyerere timwachie mwenyewe Nyerere. Wewe mbona umeingilia ugomvi si wa kwako? Wakati wewe ni mtu wa Mungu.
Kanisani kwangu huji ndio basi kusaidii.
Umeua unakwenda wapi? Ah.
Kaoge. Nipishe mapembe.
Wewe. Hapa kuna kutoka mka wangu umemuua alafu unasema
Nimeua mimi. Maua ya nini? Maua ya nini? Mapembe.
ngoja kwanza. Wewe unamuua mka wangu alafu unasema hakuna kutoka mtu. Hebu mpape kwanza. Mpape na bubuli hii. Halo? Mpape. Mimi hapa Mapembe. Ashura. Ma, kumbe si Ashura nani sasa? Eh? Milioni 10. Nimesinda. Tunabenge na mipacha kuichangu kaiwe ache.
Halo.
Hebu kwanza milioni 10 tumesinda. Nilikuwa ninacheza mchezo wa lusa lusa.
Mapembe, usimpige ngumi kumi utaua huyu.
Wangu njoo wangu.
Mapembe.
Tumesinda milioni 10.
Mapembe, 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 mapembe. Nisikilize, nisikilize.
Nenda tu mchungaji.
Sawa.
Tumesinda milioni 10.
Sawa, sawa, nisikilizeni.
Nenda tu mchungaji. Sisi tumeshaelewana.
Halo?
Nisikilizeni sawa. Naomba mnisikilize na mimi niongee.
Endi mimi Mapembe. Milioni 10. Mchezo wa lusa lusa. Mchezo wa lusa lusa. Twende nyumba.
Mapembe,
Twende ndani.
Mchungaji nenda.
mapembe.
Mchungaji nenda. Tumeshaelewana.
Wewe mwanamke akili una upigwa ngumi kumi si utakufa.
Sikiliza mchungaji, timesinda kwenye mchezo wa lusa lusa. Umeona?
Lusa lusa.
Timesinda milioni 10.
Mmeshinda milioni 10.
Mchezo wa lusa lusa.
Haleluya. Hizo baraka za Mungu. Itabidi mtoe fungu la 10 500 kanisani.
Wewe mgonjwa. Fungu la 10 tisinda sisi tikupe wewe fungu la 10.
Mtoe kanisani yani kutaba sadaka.
Titoe kanisani timpe nani? Tilipi chesa na wewe ulikuwepo.
Mchungaji sadaka.
Mchungaji nenda ukafungulia mbuzi uchunge huko twende kwa wangu. Wewe.
Ngenda mipanya kwa sababu cha Kaisari we ati.
Twende tangulia. Gondo, amna watu.
Eh?
Amna watu.
Kolo kapa mimi mbuzi.
Chagua mawili kati ya hili moja. Sawa? Ukatuwekee maji bafuni au ukabadilishe shuka ndani. Umesikia?
Mesikia kwani mimi kitu mwenzio bwana.
Na wewe usikii vizuri. Asikii vizuri.
Unasemaje?
Nakwambia vipi? Kati ya mawili unatakiwa uchague hili moja. Ukatuwekee maji bafuni sisi tukaoge au ukabadilishe mashuka ndani.
Wewe unaniona mimi mfanyakazi wako ndani. Sasa kama nyinyi mmesema hivyo na mimi nasema haya, upite au mimi niende naye nikaendeleze mechi.
Eh?
Hiyo u.
Eh?
Hiyo u.
Anaongea nini huyu basi msikii huyu? Wewe ndio unaongea sauti ndogo mimi sikusikii. Sikiliza Gondo, wewe mdogo.
Wewe maneno ndio usikii ila utamu unausikia.
Ah!
Kwa hiyo mimi utamu sisikii. Utamu sisikii, wewe unaniona kama mimi mwenzi wako hapa.
Gondo umefiwa.
Na babu yako.
Ah, wewe peleka maji. Hiyo ya maji uliyochagua ndo nzuri, peleka maji tukaoge. Unanichanganya nayo basi.
Nitakuzibua.
Zibua.
Nitakuzibua.
Zibua. Zibua akae hapa nishakwambia. Yule mtoto wa juzi haitwi Zibua. Mimi nishakwambia.
Wewe jichetue tu. Wewe jaba na hela usijifanye kila kitu usikii. Mbona utamu unasikia kama kwa ikiziwi? Wewe mtoto cheza fair play wewe. Rudi huku.
Gondo, mbona una uchu hivyo?
Wewe kwako.
Wewe tunaona kabisa huyu mimi mke wa mtu na uchu hivyo mke wa mtu.
Wewe hamna kitu ulichosahau ndani.
Baba viatu.
Wewe unauliza ndani ulikuja na vifaa humu.
Gondo, jitahidi yale mashuka weka mengine make narudi tena.
Wewe unajifanya kiziwi, mbona utamu unasikia sasa?
Mwenyewe, mwenyewe, kama tukawa mwenyewe.
Mchungaji una lolote, mzinifu tu.
Sijakusikia lakini mwenyewe.
Mbona umejibu kama hujasikia?
Gondo!
Eh?
Sabuni!
Jisukulia jiwe.
Sabuni kwa wapi tunachelewesha? Mke mwenye ngozi yake ngumu kila jua.
Ampigie simu sasa hivi.
Gondo! Gondo! Anisumbua! Anisumbua! Anisumbua vizuri.
Tulia.
Anisumbua miguu!
Wewe. Mwizi wewe, mwizi wewe.
Sio mwizi.
Nini sasa? Wewe mwizi wewe.
Yamekuwa tena AI.
Unamuuliza nani? Iwe ndai.
Asa hii lugha gani?
Kisangishi.
Samani.
Unajua tunaenda nini na point. Kwanza za saizi.
Nitaka nikuulize salamu umeangusha mapana 60 maelfu 120.
Unajua tunaenda nini na point. Umeelewa?
Unaenda na pointi wapi sasa? Kwa hiyo mnapoenda hapa ndio stand au wapi?
Asikiliza. Asikiliza, mimi siendi natumia nini? Get chance. Unajua katika maisha kila mmoja ana kazi yake.
Kwa hiyo sasa kama kila mmoja na maisha yake wewe.
Umeelewa? Hapa tunaongea kwa haraka sana. Tusije tukapoteza get chance. Sikiliza, unajua wale jamaa wameenda toilet. Umeelewa? Kila mmoja ujue ana fani yake. Eh? Sikiliza, mimi nilivyoumbwa tofauti na wewe. Tunaenda kwenye point. Tusije tukakuta.
Usinisamie kipuuzi, sema mchungaji. Kwanza niite mchungaji.
Ah, mchungaji.
Sema mchungaji. Hivi naitangwa mchungaji Gondo.
Mchungaji. Aya, mchungaji Gondo.
Mchungaji Gondo Msambaa.
Mchungaji Gondo Msambaa.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji yeye divai.
Kimiminika.
Ah.
Una shida gani?
Asa yule alienda kule, yule mwanamke ametoka humu na jamaa mosi. Asa yule si mke wazimu.
Kwa hiyo sasa kama mke wazima anakuhusu.
Ah, mimi kinachonishtua akafunga kanga anaenda nani bafuni na yule jamaa.
Sasa kaja hapa ameletwa tangu juzi na mume ndo kamleta, anatolewa mapepo, anaombewa. Dawa ya meno.
Kwa hiyo huyo ni songoma. Huyo ni songoma.
Sasa ngoma so mdundiko na kinanda. Tena ukome na ombe yako uache, anakuhusu. Kwa hiyo inakuma sana.
Hivyo hivyo. Eh?
Inakuma sana.
Mimi inaniuma. Ah, bafuni.
Sasa pa kuombea panachagua.
Eh?
Panachagua. Wameona sana bafuni wameenda ndani.
Kwa hiyo eh?
Wamekemeana kwenye dirisha, mimi nimekaa naomba na mimi nikamkemea, wamenigomea. Hapo nakemea humu ndani, mimi nikawa nimeomba featuring. Wakaninyima, wakaniachia kwenye chorus. Chorus ndio niko jikoni hapa, wameninyima featuring kwa nini?
Kwa nini usingeimba besi?
Sina voko. Na nyuma, hayakuhusu, achana nayo, ondoka.
Unanitusi.
Katika jina la Yesu. Pepo ombea toka. Nitakukemea mimi. Toka. Nitakukemea.
Kemea.
Nitakukemea. Wewe. Katika jina la Yesu. Mimi nakwambia.
Kemea, kemea.
Nakukemea.
Yaani kemea tu.
Nakukemea.
Kemea.
Eh?
Kemea.
Eh?
Kemea.
Nakukemea.
Kemea.
Nini wewe? Pepo toka. Ha? Pepo la meno toka. Limeshatoka tayari, si ndio?
Haleluya.
Amen. Kwenu.
Bwana asifiwe. Nikemee tena.
Stiki uta eh?
Nikemee tena.
Kama tena. Ngoja. Ngoja. Bwana, katika jina la Yesu nakwambia pepo toka.
Toka. Ah, tumia mkono huu. Tumia mkono huu.
Bwana, katika jina la Yesu pepo.
Katika jina la Yesu. Toka. Afu hii kama mic.
Eh?
Eh? Kama wewe mchungaji sasa unanikombea.
Nakwambia hivi, umekuja na nimekuona umeenda kula paja kabla yangu. Wakati wewe ni mgeni tu.
Haleluya.
Haleluya nini?
Basi na mimi kama nakuombea.
Inakuhusu. Eh, niombe.
Unaona? Bwana! Eh?
Eh.
Mtoe pepo huyu. Eh? Mtoe pepo huyu.
Eh.
Kwa nini afunge ndevu?
Ukimaliza nirudishie paja langu.
Kwa nini afunge ndevu?
Maombi yako yote.
Kwa nini afunge ndevu? Kwa nini afunge ndevu? Eh?
Nakuona ndogia yako.
Saluni hajaziona.
Ndogia yako nakuona baba, naomba nyama.
Eh? Saluni hajaziona. Hmm?
Inaisha hiyo.
Hata wembe hajanunua.
Utoke.
Eh?
Utoke, unaimaliza. Nataka mambo ya kipuri hapa. Maliza nyama yangu. Umekuja kuomba, umekuja kula nyama.
Vipi? Kichwa? Pole. Na hapa mama hamna gari, yaani hapa hamna bajaji wala baiskeli. Sasa sana mi gari imesha mafuta. Sasa mama, mimi nachoona hapa msaada tu labda nikusaidie tu kusogeza barabarani hapo upate bajaji mama, au kuna ubaya? Ehe. Sasa mama yangu hapa cha kufanya. Ah, subiri. Sio hivi. Hivi. Ah, hivi sio, ngoja kwanza. Wewe hapo wewe. Wewe hapa. Naona labda hivi. Twende. Jikaze tu ndo maisha yenyewe. Kijijini kule tushabeba sana. Mama subiri taratibu mama yangu. Usinani usi. Yaani usiwe na haraka, subiri. Utani nani bure mtoto. Taratibu tu. Subiri, nyanyuka kidogo. Mama. Taratibu ehe. Haya, sasa hapo ndo jikaze hapo. Sema una nani sasa unajaribu kuangalia na usinani mzima mzima. Twende mama ehe. Hapo. Haya. Panda tu. Mama panda, wewe sio mzito. Wewe kawaida sana kwangu. Ehe. Mama panda. Panda tu mama, usiogope. Nishabeba nyingi kama sita hivi. Ehe. Mama, tayari umekaa vizuri? Tayari mama. Ehe. Mamangu, unakulaga nini? Labda sana sana. Kwa sababu naona mama utafika wewe. Kama nyinyi nimeshabeba sita. Mama umeongeza mtu hapo. Ah. Mama shuka. Shuka mama unaniua shuka. Tushafika. Eh? Mama. Kwani hapa? Hapa wapi? Ah. Mama si ndio chupa yako ile? Ah. Lakini basi twende. Twende, kwa kidogo nataka nilale. Sawa na kumbe hapa nikilala bado mapema. Twende. Ehe. Hilo ulikuwa nalo? Mama panda. Siogope tunafika, sio kwamba labda uone. Bado. Hapo. Ngoja. Ngoja kwanza, ngoja. Hapo ngoja, ngoja tu. Ushasimama vizuri? Sio ukasema wewe nimekuachia sijui, eh? Haya. Sio ukasema ehe. Haya. Twende mama. Ehe, na huku. Shikilia vizuri. Panda tu, panda. Ehe. Twende. Vipi? Ha? Shaka. Eh. Hapa. Eh. Ngoja kwanza naenda. Sio kama hapa labda siendi. Mama yangu mtume.
Eh? Wewe. Wewe nakukumbuka vizuri. Yuko wapi? Ah, wewe ndo kaida yako kuzuru watu eh? Si ndio hivyo? Unaleta midevu yako midevu hii unataka kuna. Sasa huyu mchukui kwa taarifa yako. Tulipompeleka tutajua. Wewe si mjanja? Haya. Bichwa lako.
Kwa nini waende kuoga alafu watoto wamekumbatiana? Sasa kitu kikuu yule si mke wako.
Nasema mimi ndio nimempeleka. Lakini hiyo masuala kukogeshana maji hiyo. Kukogesha imetokea wapi jamani?
Alafu kingine wamevaa kanga. Wamevaa kanga.
Sangine anamwagia maji ya upako huyo. Sangine anamwagia maji ya upako labda.
Sikiliza, mimi nashindwa kuelewa umemwezesha au mimi nisije nikaingilia ndoa za watu afu na mimi nikija nikaumbuka.
Yule sijamwozesha. Twende bwana.
Umefanyaje?
Nimempeleka kaombewe tu pale.
Akaombewe? Kwa maji ya baraka anapewa chooni, bafuni. Hiyo ni ujinga. Afu kila siku mimi nakwambia. Unajua wewe ndugu yangu mimi nisingependa. Kuwa na akili.
Mimi hapa kitu kikubwa zaidi. Nilikuwa najuaje? Jamaa yule anamwombea tu kidogo tu pale. Maana akitoka zake pale akimaliza anamrudi.
Kwa nini sasa wewe umwache alafu aombewe na wale? Wewe unaamini?
Na mimi nilimwambia mwenye nilimkogesha maji mwenyewe naje. Tusije kwa mbele kidogo hapo. Nikajuaje moja kwa moja? Hata mwenyewe masala kumkogesha maji najua. Sasa mpaka mtu anatoka zake hapo chooni tena. Ndio kutoana nini tena?
Au ndio kupewa maji ya baraka. Au ndio maji ya baraka yanatolewa hivi.
Ndio sio chooni sasa, sio chooni sasa.
Afu wamevaa kanga. Tabia mbaya. Wale watakuwa na wamefanya mambo yao, wameenda kuoga.
Nasikia usingizi, twende kwanza, twende kwanza huko. Twende kwanza huko.
Kwani leo umelala nani?
Sema nimelala peke yangu.
Kwa nini ulale peke yako?
Kwani maombezi, kwenye maombezi.
Maombezi.
Kwenye maombezi.
Asa. Akirudi na mimba.
Atalea tu huyo nani asikofu huyo. Atalea mwenyewe.
Akikataa.
Usimparapate mwenzio kama una fedha mfuloni.
Hata kama unapika angalia usiunguze.
Nakumbuka ulidokoa, sasa hivi umerudi tena na mezako.
Angalia continuity nyingine.
Safari tembele.
Sikiliza. Sikiliza. Mbea ni sasa na jambazi. Bwana zima sikiliza.
Ndio.
Huyu hapa mchungaji mwenzake. Huyu ndugu yake ndio yule. Huyu si unajua mchungaji?
Mimi nimekuja kuuliza kitu kimoja tu zaidi.
Nakutambua baba.
Yule
Nakutambua mchungaji huyo. Eti mchungaji nani uliokuja tikombe uliomleta mende.
bwana ni kitu kikubwa zaidi. Mpaka nimefika hapa.
Nimekuona.
Haya, kwanza jambo la kwanza zaidi bado anaendelea hiyo kumchungisha au inakuwaje kwaje hapa?
Nimekuona. Mwenzangu kama kuchungwa sasa hivi kashiba. Dawa ya meno mimi mwenyewe.
Nimekuja kumfuata mke wangu, sina lolote hapa. Kwa sababu nasikia tu baada ya kuombewa sasa hivi anakunguta kunguta makofi tu bila kuwa nasema nimekuja kufuata mke wangu hapa.
Hivi tiulizane mimi na wewe. Kwa mfano mtu akikunyima unamfanyia roho gani? Roho mbaya, roho safi?
Akininyima nini? Kitumbua. Sasa kitumbua kama nina jiko ninapika lingine tu. Hivi vitumbua kwanza ukipika.
Haya, akikunyima kipapatilo,
Nakula paja.
akikunyima mkia.
Unakula kitumbua vile vile na supu yake hiyo.
Basi mkeo ashamla supu.
Sasa kwanza iko wapi kwanza?
So ndani na ubwege wako ndani nafuta nini? Au unataka kwa nyama kama ndio rudi?
Hivi nyinyi mbona mnanitia uchungu mimi? Mbona mnanitia uchungu mimi?
Za. Twende ukazae.
Nasema mbona mnanitia uchungu mimi mtoto mimi? Mimi nasema mtoto kufika nyumbani kwetu huko. Mimi ndo mtoto wa mwisho.
Tusikizane vizuri.
Unajua naongea na mimi pastor. Naheshimika sana. Kwa mapua. Usiongee kwa nguvu. Kwa sababu mimi nimenyimwa. Mimi nilimwambia hivi, mchungaji Teba, huyo mke wa Zimwi tiwe naye wote, umeona? Na mimi mke wa Zimwi ongea naye, na mimi anipatie, umeona?
Ndio ndio. Ndio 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 ndio.
Sasa yeye amekula peke yake. Ingekuwa wewe kama mimi haikumi.
Inakuma hapo.
Hata kama inakuma wewe uende kufanya ugomvi. Kama mbwai sio mbwai.
Unafanya ugomvi mbaya.
Mtibulia tibuliki.
Atibulike.
Sasa
Sasa yuko ndani. Yuko ndani yuko wapi? Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa niaba ya kuunganisha. Yaani na wewe vile vile ule na yule mwenzangu vile.
Wow!
Umeona? Ndio maana nikasema umbea bwana una kwako.
Nakuba. Wewe ngoja ngoja ngoja. Kwa mkeo na mimi unanipa nafasi.
Nasema vipi?
Unanichelewesha tu nikuonyeshe mjinga nini? Unanichelewesha. Wewe si mkeo yule.
Nasema mke wangu, nasema wa ndoa yule.
Si mkeo. Si unaenda kwa mchungaji. Ah, ebo.
Mke wangu wa ndoa yule. Mke wangu wa ndoa kabisa.
Mbona unalia?
Natabasamu tu bwana hapa.
Tabasamu la macho kutoa machozi, tabasamu gani?
Nasema sasa kwa nini msema iko wapi? Ili ni waunganisha kwenye orodha yangu. Kusema wangapi hapa mmeingia katika akaunti yangu ya draw ile.
Ipi?
Kwani mtano hujaambiwa hapa?
Kama si waokoa au?
Nini kwani ndio walokole? Lakini mbona mimi nina ngoma muda mrefu? Mimi nakula dozi huu mwaka wa tatu. Najikanyagia dozi zangu tu hata wasiwasi jini. Sasa tunaposapata na yeye vile vile. Wanakogesha na kogesha na chooni huko mpaka kufanya hivyo tena imekuwaje kwaje tena?
Ana ngoma.
Mimi ndo mwenye ngoma nimempa mke wangu.
Kopa ana ngoma.
Aya, na kwa mimi ndo nimempa mke wangu moja kwa moja. Mke wangu mpaka ninamuoa ngoma alikuwa ana ngoma tu ndogo ndogo hizi viko vidogo dogo vinganga hivi. Lakini ngoma
Wesema! Wewe umele wako umekuponda bora hata nilivyokosa. Njoo muone.
yuko wapi?
Wewe una ngoma.
Mimi nakwambia nina ngoma tena ngoma ya Yesu na masiara tu. Na kuchubuka na mimi na mkanda wa ex. Wala. Kama unataka nikuachieni muendelee na nyinyi muendelee tu. Mimi kitu kikubwa zaidi kama nasema hivi.
Baba baba Niko chini ya miguu yako.
Mimi nataka niwaambie tu mimi ninakula dozi gani?
Niko chini ya miguu yako. Tuna ngoma.
Kama tu hauani.
Tuna ngoma. Tuna ngoma.
Ndio ndio.
Umemuua mchungaji Mmero.
Ndio ndio twende. Twende.
Njoo.
Nakamwita.
Bali nimeiona.
Umeona wamekaa kama wamegandishwa na super glue wao.
Nimewaona hao.
Mchungaji nimemleta na mume timuombe.
Mchana.
Naomba maji ya kunywa.
Una kiu baada ya kumwona mume wa mtu?
We nani?
Umenisahau sasa hivi. Nasema ninamuuliza huyu kwanza. Umekuja kuombewa au umekuja kukung'utwa maji hapa?
Afafanua vizuri kukung'utwa maji ni nini? Hataki maombezi. Hataki maombezi huyu.
Sana msalimia naona amenyamazia, amenisalimia, amenyamazia, sasa mimi nitamuelewa vipi?
Mwambie kabisa kama mimi bibi hapa nina goma ile. Tena ngoma sio ndogo ndogo hiyo. Migoma mikubwa kizalamu hiyo.
Sasa baba, kama wewe sijui unaona noma, sasa utamwonea noma nani? Mwanamke mie. Nimeshamwambia salama.
Salama mmevaa au mmevua?
Kwanza huyu ndo alikuja jana.
Wajifanya usikii mpaka kwenye macho. Muone? Usikii. Hezimi.
Mwambie ile orodha yangu ambayo ya watu ambao mimi nilokufa na ngoma kwanza, mwambie kabisa. Sasa akili kidogo imekaa pembeni. Umwambie kabisa kama mimi bwana hapa nilipo na goma kubwa lile la mdundiko lile. Aelewe kabisa. Mwambie kweli, mwambie.
Sasa sawa sawa, hata kama anacheza kiduku si ya kwake, kwa mimi kiduku inanihusu nini?
Ana vijidudu.
Ah, ana akili. Una akili kaniambia Gonto, wewe una akili kabisa.
Ndio ndio, mimi kweli nimeumwa degedege nimelipata. Mwambie baba bwana kama mimi bwana sasa hivi niko chupu chupu. Dozi gani ninakula?
Sasa amekuja kiugomvi, amekuja kiamani.
Nisikize mimi.
Unasemaje tena ngozi? Tatizo ngozi wewe. Yanaongea ndoto utakumsikia. Wewe niambie shida yake nini? Ha?
Kwenye damu anavyo.
Ananyenye. Sasa kama ananyewe si baba taifa. Huyo hakumwezi wa muda mrefu huyo.
Huyu ana nyodo bweke, huyu ana nyodo huyu.
Eh bana, sikiliza, sikiliza.
Ana nyodo mwacha hajajikondee.
Bwana sikiliza bwana.
Ana ukimwi, ana ukimwi.
Umesikia bwana?
Huyu ana ukimwi. Nini ana ukimwi?
Ana ukimwi huyu?
Hutaki?
Zinaingia kwa fujo za.
Sinaingia kwa fujo. Na huyu mkamba kamba naye anakuja. Si wewe, kuna mtoto hapa ananifafa. Ngoja kwanza. Halo? Tiko pamoja.
Kwa simu zinapishana tu.
Simu sina pesa. Ngoja kwa kidogo tunaongea na watu wengine. Haya. Na wewe tutaonana baadaye. Haya, baadaye tutaona. Ndiyo mpesa, subiri kwanza hapa tiko nyumbani. Manake kawangu yuko hapa hapa. Ngoja nitakupigia baadaye. Ndiyo. Kwani mimi nimekataa kukupa? Nitakupa unataka. Baadaye nitakupigia. Haya, kata simu. Kata wewe. Kata wewe. We. Simu umepeleka
Fumba macho.
Simu iko wapi?
Wewe fumba macho.
Haya, ninafumba.
Fumbua.
Ngoja kwanza. Halo, subiri kwanza, tunacheza na watoto kidogo. Tunang'ana na wanyache. Ngoja kidogo. Tiwalisise watoto. Umeficha wapi?
Sijui.
Alafu mtoto huyu kwa ujanja. Si.
Uliona, uliona amna. Fumba tena.
Sijaona.
Fumba tena.
Haya. Ngoja kwanza tunacheza na watoto. Ngoja kwanza muda huu una watoto. Haya.
Fumba tena.
Haya, tayari.
Fumbua.
Wapi ulipo?
Sijui.
Nitatoa. Nitoa? Mbwa. Leo unajifanya umini wapi? Somo. Nimesema nisubiri kwanza, niko na family. Na walisisa watoto nakuja huko huko nacheza kwanza kidogo. Haya, poa. Si.
Uliona amna. Fumba tena. Fumba tena uliona.
Basi ning'oe kabisa macho haya ili ndi.
Fumba tena.
Haya, hii ndi yenyewe kali kuliko yote.
Fumbua.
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 Iko wapi?
Iko wapi? Itafute.
Hilo si tatizo. Toto, hilo si tatizo. Mara ya kwanza nilionaje nisindo kuona sasa. Hii lazima tiione, lazima ionekane. Au umeficha mmakono?
Ukikosa na kuzomea.
Nimeshindwa. Haya, kama kunisamea nisamee ili unitilipe.
Ukikosa na kuzomea.
Nimeshindwa, kama kunisamea nisamee unionese simu.
Ukishinda na kuzomea.
Haya, nisamee.
Ukishinda na kuzomea.
Ndiyo, nisamee unipe simu.
Nipe mji.
Nenda kukaya kuniwala.
Siendi.
Ma, nenda Twala.
Siendi.
Kuna koloso.
Siendi.
Uende ukatafune kolo.
Siendi.
Haya, nenda Uingereza. Ulaya una.
Siendi.
Mpaka kwa Bill Clinton unakataa.
Siendi.
Haya, Arusa uende ukakolese na baridi.
Naenda.
Arusa. Eh? Arusa nakwenda. Aha, haya nionyeshe.
Anjusi.
Watoto wa siku hizi Wavilimuka.
Fumba macho.
Haya. Mtoto huyu leo.
Fumbua.
Ha?
Fumbua.
Ngufumbule.
Eh.
Iko wapi? Eh?
Hiyo.
Ma? Ba. Ma? Wewe. Wewe simu unakuja kuweka maji. Kumbe wewe livelu, twende huko. Wewe mgonjwa. Eti wewe. Kumbe wewe livelu. Sasa utakaa humo humo. Humo ulimikaa humo. Sione kama uliviweka simu maji utakapoona sababu ya kukaa humo.
Mbona nimemwaga maji?
Usiseme mbele unamwaga maji. Wewe kumtuma mwanao aje aweke simu yangu mmedi humo. Ndi sawa? Eh? Hivi wewe na mwanao nina akili? Nakuuliza wewe, wewe mtoto eti nimekaa hapa na simu.
Hebu.
Yeye kuchukua akaja mmedi humu kudumbwi, mimi nilikuwa naongea na wewe ndo unafundisha mkubavu mkubwa.
Ngoja kwanza. Mimi nimfundisha nini? Mambo afanye Jaki uje unifanye nini?
Kumbe huyu, kumbe nyinyi wewe ilofa.
Wewe ulikuwa na Jaki. Mimi uniambie nimefanya mimi anakuja kweli hapa?
Sasa ninasema hivi. Huyu mwanao atakaa miaka 50,000 humo.
Kwa hiyo umemfungia ndani au?
Yuko mfiriji humo. Sitoi ngo.
Yaani umfungia ndani mimi nakuangalia.
Nenda kanitafuta. Yeye sasa amedumbukiza simu yangu mmedi. Sasa na yeye kachukule mfiriji huu.
Uweze kumfungia mtoto ndani wewe sikuelewi. We Jaki.
Unaleta ujinga?
Jaki. Jaki.
Hebo. Unaleta mambo la jeuri unafikiri mimi?
Yuko wapi wewe Jaki?
Ha?
Yuko wapi?
Mfiriji humo.
Kwenye friji?
Ndiye alimi kuwa humo mfiriji.
Sikuelewi unajua.
Unielewi mimi ndi nini uma?
Sikuelewi. Baba Jaki.
Mimi ndi nini uma?
Baba Jaki sikiliza. Sikiliza Baba Jaki. Sikiliza kabisa nikwambie. Masuala ya kunitilia mwanangu kwenye friji sijakuelewa. Nitakujazia watu hapa.
Kumbe huwezi kunijasia watu, huwezi kunijasia watu.
Wewe ni muuaji wewe.
Huwezi. Nakwambia huwezi kunijasia watu.
Sikiliza baba Jaki. Baba Jaki.
Wewe mgonjwa.
Una maana kitu unachokifanya ni kizuri?
Haya alipofanya mwanao vizuri.
Mimi na uchungu, unanielewa?
Mimi ninalia uchungu kuliko wewe, usiniletee ukalofu.
Sikiliza.
Wewe mgonjwa.
Mapembe, Mapembe, sikiliza. Unataka kumtia ngumi ukakufanya nini bwana?
Sikiliza bwana mchungaji. Yaani huyu amenituma mtoto wake achukue simu adumbukisa maji, wakati ndani ya simu kuna mtu ametuma tigo pesa.
Mimi nimemtuma, mimi
Umeona?
Tigo pesa.
nimemtuma.
Tigo pesa yote milowa.
Mimi nimemtuma.
Wewe unaleta mambo la salio.
Mapembe, Mapembe.
Sikiliza, sikiliza mchungaji, sikiliza nikwambie.
Ebo.
Huyu kamchukua mtoto, kamchukua akaenda kumdumbukiza kwenye friji, kafunga. Sio muuaji huyu.
Huko nilipotoka salama, sijui nyinyi hapa. Mimi bwana mimi sielewi, naona mnapiga kelele. Tatizo nini?
Tatizo, huyu kamchukua mtoto kaenda kumtia kwenye friji alafu kamfungia.
Asa mwanza usiache mtu mbele. Mkuchi nimechukua mtoto nikadumbukiza mfiriji bila watu kujua.
Mapembe. Mapembe, sikiliza. Sikia kwambia kitu kimoja, sawa? Mimi naona nisikilize Mapembe,
Yaani mimi huyu leo. Yaani
Baba Jaki, Baba Jaki, Baba Jaki, Baba Jaki.
wewe leo wewe
ushindwe, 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 ushindwe.
unaniletea ukalofu. Wewe unaniletea.
Wewe nakuona unacheza.
Una mamlaka mbele za Mungu wangu naye wanaweza namtegemea mimi.
Mimi nakwambia naona unacheza wewe.
Ushindwe.
Oh.
Mapembe, Mapembe kweli unafanya vitu vya ajabu hivyo.
Muuaji.
Sasa wewe unajua roho inavyouma.
Sasa
Mtoto huyu kudumbukiza simu maji tisalia.
Mapembe, kama kwa nini kila siku nyie tu, kila siku nyie?
Tina sukulu, sikiliza bwana mchungaji.
Kuna tatizo gani?
Tina sukulu kakuja kuingilia gagolo, sawa? Tumekuelewa, tumemaliza biashara. Haya, mwanda, tukuta. Wewe hapa pakufai.
Mapembe akili.
Unakuja kuhangala banya.
Mapembe, Mapembe.
Wewe hujui gagolo ulikoanza.
Wewe tatizo nini?
Wewe, nipe simu yangu. Nipe simu yangu twende nyumba, nipe simu yangu.
Mama, Mapembe, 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 Mapembe.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nasema nipe.
Simu na mingine.
Na wewe toka, toka, toka.
Mapembe, sikiliza, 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 sikiliza.
Mimi ndinilina uchungu, toka. Haya, mwanda. Nenda bwana. Wewe nipe simu yangu.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
Haleluya. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa. Pokea sifa.
E pokea sifa.
Pokea sifa. Baba pokea sifa.
E pokea sifa.
Baba pokea sifa.
E pokea sifa. E pokea sifa.
Pokea sifa.
E pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
E pokea sifa.
Baba pokea sifa.
E pokea sifa.
Jama pokea sifa.
E pokea sifa.
Pokea sifa.
E pokea sifa.
Hapo pokea sifa.
E pokea sifa.
Jama pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Jama pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba pokea sifa.
We baba, we baba, we baba, pokea sifa.
We baba, we baba, we baba, pokea sifa.
Hapo pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba pokea sifa.
Pokea sifa.
Jama pokea sifa.
Pokea sifa.
Kule pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba pokea sifa. Amsha. Amsha goma.
Pokea sifa.
Amsha. Amsha.
Pokea sifa.
Amsha. Amsha goma. Yesu wana shobo.
Pokea sifa.
Amsha. Amsha goma.
Pokea sifa.
Hapa ndo lipo kuna
Haleluya.
Pokea sifa.
mashetani eh. Amen.
Pokea sifa.
Amen.
Pokea sifa.
Sifa ya nini?
Pokea sifa.
Sifa uwanja huo.
Baba pokea sifa. Pokea sifa.
Baba tayari tayari watu wamekaa. Unanaibisha. Sikia.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 32 unasema Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Halo, wauwe.
Amen. Oh.
Watakoma Yesu Bwana.
Huyo mwanamke mwanaume huyo atoka hapa.
Yupi? Unamjua huyo? Kalisi kwa mama tu. Wewe shuruba yake.
Sawa, sijakusikia.
Sasa baba, Mathayo sura ya 6 mstari wa 32 unasema tafuteni nanyi mtapata, ombeni nanyi mtafunuliwa.
Bila soma kaja.
Na kama ukifunuliwa usizibe, kwa sababu anayekufunua alikuwa na lengo la uwe mwema. Maandiko haya yanatufundisha nini nyinyi kama waumini? Eti kama waumini? Kwamba pale unapojaribu kumwomba Mungu katika jambo fulani, kwamba aidha umetokewa na maneno mabaya, wachawi wamekuloga, wamefanya vitu vibaya, ushirikina unatembea kwenye nyumba yako, kemea. Kwa sababu shetani naye anahusika katika neno la kukuzuia wewe usiweze kumuomba Mungu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen. Atoke!
Haleluya! Halo!
Atoke!
Ndio maana unapoambiwa ombeni nanyi mtafunuliwa, mtafunuliwa kweli kweli.
Amen.
Ndio maana mara nyingi tunajikuta tunalala bila kusali, inakutwa na mikosi usiku, unakuta na mambo mabaya, tamaa ya kutamani kwenda chooni, kuna nini, kumaliza sabuni ya watu.
Amen.
Wakati umenunua mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Asiyepiga makofi lofa tu kwa Yesu. Yesu ana shobo na wenye dhambi, ila anawakaribisha kwa sababu Yesu hapendi kushobokewa. Haleluya.
Atoke.
Atoke, aingie, sikiliza vitu. Nalopoka lopoka, mimi ndo mchungaji. Umeelewa bwana? Waumini nataka wa kanisa hili muwe na mambo ambayo Yesu atawafundisha nyinyi na nyinyi mumfuate Yesu. Kwani semayo hakuna kitu kinaniuma kama mtu sadaka utoe shilingi 100. Mtakula wapi wajinga nyinyi? Mtaishi vipi?
Haleluya!
Amen. Nipe gwala, nipe gwala, nipe gwala. Nipe gwala. Oh. Sasa nisingependa tupotezeane muda kwa sababu
Amen.
Amen.
Sema haleluya. Sema haleluya.
nisikilize kwanza. Utalibananga hapa.
Mananga.
Sasa waumini, muda uliofika ni muda maalum.
Ai.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Ni muda wa kupata chakula.
Amen.
Sasa mchungaji, sungegawa kabisa vikombe vya chai, tuanze na chai kabisa.
Sisi kigawa chao utaniomba na blue band, utaniomba tishu hapa.
Anasemaje?
Si muda wa chai au?
Anasemaje?
Muda wa divai anasema niwaishe.
Waishe.
Chai.
Kama una haraka nenda, kwa hiyo hatuna haja na wewe.
Haleluya!
Amen.
Yoyote mwenye haraka aende.
Haya, mmoja mmoja ni follow mimi. Blue band unatakiwa uwe nayo mwenyewe. Sawa.
Huyu nani?
Onywe upate baraka.
Haleluya!
Huu ndio mwili wa Bwana.
Haleluya! Haya, panua mdomo wangu sokomeke. Panua vizuri bwana, kwani meno umeoza mbona unaogopa? Amen.
Mwambiaje?
Namwambia mwili umempendeza. Ah, nini?
Mimi ni pia mkubwa bwana, sina chai asubuhi.
Uponjwe uto mwili wa Bwana.
Naumwa kichwa. Ah. Utakuwa mkate wa bibi. Wewe utakuwa mkate wa bibi.
Amen.
Na tena testi.
Huo mdomo baba. Mchungaji, mimi Yesu amenipa mkate wa bwana, wa bibi na wa dada.
Panua mdomo.
Jamani, wengine mtakula kwa Bluetooth.
Haya, panua.
Mwashe Bluetooth.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mchungaji, subiri.
Fanya Bluetooth na nini mbona unamtosha?
Meza nayo itakuwa blue band momo.
Ah.
Huo ndio mwili wa Bwana.
Amen.
Mchungaji, wengine watakula kwa Bluetooth.
Weka mdomo vizuri bwana.
Jamaa, hawa wengine utafikiri wametoka nyumbani hawajala.
Haleluya. Haleluya.
Mchungaji, unajua nini mchungaji? Haya maisha. Mimi leo sijapika nyumbani. Ndio maana nimekuja hapa na mtoto. Mtoto naye mpige naye. Kula mkate.
Piga wewe.
Piga ndefu hiyo mchana hamna kula.
Baba yako mwenyewe kaleta ukweli wa maisha.
Hapo napiga 2 kwa 1. Sawa mwanangu?
Haleluya.
Makanisa anasaidia.
Amen.
Mbona watu mnapiga kama mbuzi? Amen.
Maji.
Maji.
Mchungaji maji.
Hata Bwana alisema watu waliomba katika mlima Zakayo. Walipomba maji alikuja, ombeni maji Dawasco watawaletea. Mimi naomba maji mimi Dawasco.
Mchungaji.
Maana wengine mnaitikia kama mbuzi. Amen. Amen.
Mchungaji. Hawezi akajua wakati tumeokota.
Uwe. Usijali, usizungumze sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kupata chakula hicho, basi muumini yoyote atakayesikia tumbo linamuuma asiulize, maana mguu wenyu mkate wenyewe tulikanda na miguu. Tusameane tu.
Amen. Umemwambia tupo wawili.
Tupo wawili, wachungaji wawili. Haleluya.
Amen.
Anaitwa mchungaji Teba. Mimi naitangwa mchungaji Gondo Gondo lile kai msamba holiji na mbuhanga mkaja kenda kinipa na tena kisa tena naenda kai maskini bata juu ya mikosi kai wa kupwa la kupaa kupwa la kujaa. Haleluya.
Amen.
Somo letu mmelipata vizuri, naamini mtalifanyia kazi. Karibuni, waiteni waumini wengine, waambie hili ni kanisa ambalo halichagui muumini. Kama mlevi njoo, kama mzinzi njoo. Kinachotakiwa matendo yako tu yawe mema na sio nini eti.
Amen.
Amen. Naitikia tu. Kinachotakiwa moyo wako uwe safi na si matendo yako.
Ndio ndio.
Sawa?
Sawa.
Ukimwona mchungaji anafanya mabaya usimfuatishe, anaiga dunia ili awafundishe nyinyi. Haleluya.
Amen.
Haya. Tunaweza tukafunga.
Namtafuta rafiki wa kweli.
Milele amina.
Namtafuta rafiki huyo.
Milele amina.
Namtafuta rafiki wa kweli.
Namtafuta rafiki.
Milele amina.
Ndio maana.
Ndo maana tunasema tupendane.
Bwana.
Ndio maana.
Ndo maana tunasema tupendane.
Ndio maana.
Ndo maana tunasema tupendane.
Haleluya.
Ndio
Hosana.
Ndo maana tunasema
maana.
Haleluya.
tupendane.
Oh, inaponya injili hiyo.
Hosana. Hosana.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Haleluya. Hosana.
Makata madogo
Haleluya.
Dogo dogo yanaogelea, yanaogelea.
dogo yanaogelea. Mmoja mmoja sio issue. Wawili wawili ndio anaweza kukuombea.
Kweli mchungaji.
Haki ya Mungu nitakuombea wewe. Muumini wangu.
Kweli mchungaji.
Haki ya Mungu nitakuombea wewe. Muumini wangu huyo.
Gonjo.
Muumini mwenyewe.
Gonjo. Umemwambia katika wawili.
Wachungaji si ndio wanatuonaga kila siku tuko wawili.
Maka uchawi kunzunguka kwamba dikia. Una tamaa.
Kivipi mchungaji basi?
Achana naye. Bwana mdogo sana.
Hakunaga sugua kisigino. Sigino mwana mama, shamba la mama kibonde. Mwana mama kibonde. Shanga la mama kibonde. Wachina wazala. Ina mkia mrefu. Hii ndio ipo kana
Ipo kama fupi. Huyu amezoea kukemea vipepo vidogo vidogo. Sasa nataka pepo kubwa kama wewe.
Hebu nibebe mchungaji.
Na mimi bebe kwa mbele.
Haya, twende.
Gonto.
Haleluya!
Gonto.
Haleluya!
Amen.
Gonto, ushaanza tamaa, umeshaanza tamaa wewe, tamaa hiyo.
Katika jina la Yesu twende.
Hiyo tamaa.
Wewe mbona usome?
Kama hivyo kile chumba bwana mpeke kwako.
Chinja. Haleluya. Chinja. Wow. Mchungaji Daba. Acha shobo, acha shobo.
Katushobokea mwenyewe.
Kwa hiyo mnaniombea?
Katushobokea mwenyewe.
Basi huwezi kuamini. Kila mwenye roho safi ndio huwa wanaiona pepo.
Mchungaji, sina mbona hii imezidi tena?
Najipakata.
Karibu.
Niache basi kidogo mchungaji.
Atanizulumu huyu. Huyu mimi tunapanga vizuri anaweza paka geuka, amkaingia nyinyi ndani mkawa wawili tu.
Eh?
Vipi kwani?
Anakuhusu huyu?
Sikiliza Gondo, nenda kaoge kwanza.
Mbona sielewi jamani?
Mwanamke atakiwa awe msafi akipinda afanya mapenzi. Kaoge.
Eh?
Mapenzi?
Mama mdomo wako unaropoka sana.
Mapenzi, mapenzi, maombezi, mapenzi.
Kaoge.
Maombezi kachapia tu huyu katika mapenzi.
Wewe unasema mapenzi?
Mimi siwezi kumkemea hapa mimi.
Huyu hapa anaweza kaingia naye ndani akafunga mlango, alafu mimi nisipate. Mimi mwenyewe na mimi mwenyewe nataka nimemwambia tupo wawili. Sawa?
Acha asipate neno.
Ah,
Neno la upako.
Ah.
Njoo, njoo, so titete. Nikwambia kitu. Mmoja mmoja si ndo mpango. Wewe una shobo naye yule.
Kivipi? Kivipi sasa mchungaji?
Ah, unapenda kombe, unapenda kombe.
Ah, kuombewa nataka.
Huyo.
Nataka.
Mie, wewe mie.
Baby. Baby dia.
Mie unataka.
Wote mniombee.
Hata kama wote sitwani sasa mpaka tunasubiri subiri.
Gonto. Gonto.
Eh?
Subiri kwanza nikuulize kitu. Amekubali kweli wawili?
Mmoja.
Hata kama mmoja.
Eh.
Saa mmoja Yesu unakulaga kwa Bluetooth.
Ah, yeye amesema apendwa wachungaji weusi.
Haiwezekani Gonto, apende wachungaji wetu vipi?
Hata mwili wako.
Wewe unapenda kula chabo, niachie mimi nifanye mambo ule chabo. Wewe vipi Gonto?
Umeona mpuru.
Wewe kama hivyo mtu kwangu staki. Mimi ndio napaka chumba staki.
Mbona siwaelewi?
Unajua tachangiana wenyewe kwa wenyewe nakwambia.
Techa, unakwambia vipi na kusikia vizuri?
Mbona siwaelewi?
Utalibananga. Eh?
Mbona siwaelewi?
Mpuru huyu. Kanisani alikutongoza nani? Kanisani nimekutongoza mimi pale mpaka nakwambia nakulisha wewe mkate masaa kwangu mwenga itakuwa kwako wewe. Eh?
Bila wawili sikubali, bila wawili sikubali. Sikubali wawili.
Kumbe, yani mimi siwaelewi yani. Sijui dunia
Dada,
Ah,
inaenda wapi.
dada.
wewe pale tunishobokea.
Mimi nimekuambia hivi, nataka nikaombewe.
Eh.
Sasa nimekushobokea nini? Mimi nimekuja kanisani nimeshobokea mchungaji. Mbona siwaelewi?
Haya, mbona
Dada,
Kumbe
mkate wangu ulikula?
sikiliza, nisikilize.
mnagombana kwa sababu mna yenu eh?
Tusigombane, twende, twende.
Ah, mimi siendi.
Mimi nyumba ya kwangu.
Subiri, subiri, subiri.
Sasa wewe tulikubalia nini kule? Kule kubalia nini?
Mimi nimekuja kuombewa kutubu dhambi zangu.
Ndio mara moja tu.
Kutokana na tabia zangu nibadilike.
Sio.
Sasa mimi mnaniambia kutaka tena kuniongezea dhambi.
Hata tatubu dhambi bila
Sikiliza. Sikiliza.
kufanya upako.
Sikiliza.
Upako ndo huu, huku ndo upako.
Wewe, sikiliza. Kweli mimi peke yangu. Wewe nipe peke yangu huyu. Ugonjwa kashazoea chabo e Bluetooth. Wewe twende tu ndani.
Sitaki yote bwana nzingua.
Ha?
Nyie wachungaji gani? Dunia inaenda wapi siku hizi?
Sasa utaki ulikubaliani, wewe umeongea na ukubali kabisa kama utaenda kutenda.
Wewe tumekula
Kumbe nyie sio
Wewe
vyangu.
wachungaji nyie.
Eh?
Nyie sio wachungaji.
Una uhakika?
Mimi nishagundua.
Biblia nini sasa?
Nyie sio wachungaji. Biblia kwani kushika Biblia kitu gani nanzingua?
Gondo na
Wewe mbona umeshika begi?
Acha nani na mimi kabisa zangu. Niache, niache.
twende.
Usishike.
Nenda, nenda huyo.
Wachungaji wauni hao, kuombea watu hamna lolote.
Hata huyo nenda.
Mnakupa kuombea watu kumbe mnataka mapenzi.
Mwenyewe, mwenyewe.
Ndio. Oh.
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe muuni.
Kiziwi anajifanya asikii kumbe anasikia mchungaji. Oh. Kiziwi gani unasikia wewe?
Nasikia mapenzi.
Oh.
Oh, oh.
Na jeusi.
Mwenyewe. Mwenyewe babako naye babako mwenyewe. Gonto. Gonto. Gonto mambo ulifanyia sio.
Poteze.
Eh?
Nipotezee.
Ndio kapotea, kapotea, ona tunaona kapotea.
Kapotea nini? Tujifanye masikini potezee. Kapotea nini? Kapotea nini? Kapotea yule.
Nikupotezee.
Nipotezee ndio.
Nipotezee na wewe.
Wewe kila siku unachukua wewe tu, wewe nani? Wewe nani? Mwenyekiti wewe, mekatina wewe, na nilimshika sandaka wewe. Wewe wanawake unachukua wewe. Mimi nichukua wanaume, mimi nichukua wanaume.
Unasema
Mimi nichukua wanaume nasema usikii.
wanaume TMK.
Sokoko temkaje kupiga mapanga kanisani.
Masikiliza Gonto, wajua mimi leo umeniuzi.
Umeniudhi na mimi.
Babu humu ndani utahama Gonto.
Naondoka ndio.
Nenda.
Usishaue.
Kalale babani.
Wala tukushabokai.
Kalale kwa mkono nenda.
Kama dini nimekufundisha mimi wewe ulikuwa unajua upako wewe.
Sawa, mimi najua nakutia jeuri nani?
Na zako. Nani?
Najua.
Nani? Nani? Wewe mwenyewe unanipanuka vile vile tena nipotezee na kuchukia.
Kaoge. Kaoge.
Naambia nani kaoge?
Hata ukiniomba msamaha sikuelewi, kaoge.
Nani kaoge? Kaoge nani?
Unasema
Wewe unajua leo utasikia wewe. Kaoge nani?
ha!
Kaoge nani?
Mchungaji Gonto, kwenye ngumi ngumi zinasikia, masikio ndo hayasikii.
Eh.
Nitakutia ngumi moja ukafute baharini.
Na mimi sipigana vizuri kwa sababu hata ukimpiga umia sikii.
Hata uniombe msamaha sikusamei. Wewe sio unataka kuomba msamaha sikusamei, nishakwambia sikusamei.
Kwa hiyo unasemaje?
Utajiji.
Baki na kanisa lako, niache na maisha yangu. Niache. Nitakubaka.